Unaona ndugu yako?
Eh. Wewe ni nini hiyo? Wewe ni nini hiyo?
Sasa unaniangaliaje vibaya? Kwani mimi nimekwambia ukatae kurudisha? Ni mimi nimekwambia ukatae kurudisha?
Eh? Unasema aje?
Unasema nini? Wewe usiguze daktari, mpatie heshima. Daktari, huyu asikupatike matope hizo zake.
Mm. Sasa hatuelewi anasema nini?
Sijui ni Kiarabu anaongea ama ni kinini.
Eh?
Sasa akapatana na bubu kama yeye wataelewana vizuri. Lakini sasa sisi hatuelewani.
Mm.
Wanaweza ongea.
Hata lugha anaongea haiko kwa familia yetu.
Lakini kwa saa hii.
Mimi simuelewi na mimi ndio ndugu yake mkubwa. Ananiongelesha lugha gani hiyo? Hata sijui.
Unaona hivyo unaongea, utaongea hivyo mpaka ile siku utarudisha logbook yangu. Utashika adabu daktari. Thank you very much. Sawa. Mungu akubariki, unafanya kazi mzuri sana. Endelea kuongea.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinyo tunafanya guys manze. So guys, unajua daktari ashafanya mambo yake na George amejileta hapa hivi. Unajua alikuwa ametudanganya eti ameenda kuleta nini na alienda akanyamaza hakujibu anything. So daktari, kazi kwako sasa, si ndio?
Yes.
Eh. Ama kuja uongee na yeye kwanza. Tusonge hivi kidogo.
Habari ya George.
Eh, tusonge hivi. Hivyo eh. Ongea na yeye daktari.
Yes, George. George.
Yes.
Habari ya wewe?
Kama ni mzuri.
Kuna kitu ambacho ulikuwa unaendea mtoto yangu, ukaenda ukapotea.
Unajua daktari, sio kwa ubaya, lakini nilifika nikaangalia nikaona nikileta logbook nabaki na nini? Yeah.
Ni yako kwanza.
Hata kama si yangu. Au ungewahi jua ni mtoto wako kama si mimi.
So, am I supposed to pay you for that?
Sasa mbona mimi ndio nibaki ni kama anateseka na kila mtu anafaidika hapa?
Wewe stop being a freeloader, rudisha vitu za wenyewe. Umenidanganya unaenda kuleta, kumbe you are lying to me, si ndio?
Nikuulize, kama sio hata mimi, ungejua hizi vitu zote?
So what am I supposed to do to pay you for that ama? Either way ningejua, si lazima ningejua through wewe.
Ni kazi gani umefanya unataka ulipwe?
Ungejua aje? Ungejua aje ndio ulikuwa ushatalala na yeye?
So, am I supposed to pay you ndio nakuuliza?
So, George, mimi ndo nilikuwa naongea na wewe. Tukitoka hapa tulielewana kabisa na nikakupea ruhusa na hata tukacheka ukaniambia daktari naendea. Alafu ukaenda ukapotea kabisa. Hata kama ulikuwa umeenda kabisa, hata kama sikufanya kitu yangu hata ungekuwa hapa. Ni nini ilifanya ukagairi amri zangu?
Mimi niliona nitabaki bila kitu. Oh.
So ulifika kwa nyumba ukaona utabaki bila kitu. Sasa unasikia mama.
We?
Hiyo sasa, hiyo ni kunidharau.
Ya, hiyo ni madharau.
Hiyo ni kunidharau sasa.
Tukiwa hapa ulikuwa unataka kupanishiwa ukasema nini? Wacha niende nikalete nini? Logbook. Hiyo ilikuwa heshima kubwa sana kwa daktari, lakini sasa hii ni madharau.
Hiyo ni madharau sasa. Na hiyo sitaichukulia rahisi rahisi. Yes.
Mbona mimi ndio mnataka nibaki bila kitu?
Juu hao wengine wanabaki na nini? Milisi hata anarudisha. Actually hata ndio yeye asharudisha.
Amerudisha result.
Wewe unataka kubaki na nini?
Si mimi ndio nilikusaidia kujua kijana huyu mtoto ni kijana wako.
For what? For what? So
Hata Millicent, hata nani Akinyi ametuma do. Yenye ilikuwa kwa account.
Akinyi pia ametuma pesa. So hustle like any other man. Go make money on your own. You're not my kid.
Ndugu yangu, acha kiburi,
So dak
Hiyo logbook iko wapi?
acha kiburi. Daktari yuko hapa.
Hiyo logbook iko wapi? Hiyo logbook iko wapi?
Iko wapi bro?
Niko mahali.
Iko wapi?
Mahali tu.
Umeweka rafiki yako.
So yuko kwa nyumba yake hata.
Iko kwa nyumba, iko kwa rafiki yake na rafiki yake. Sasa ameenda amepata rafiki amefunga mlango, badala ya kuja atuambie iko hivi na hivi, akaamua sasa hasira sasa. Akaamua sasa kujiekea kabisa. Tungeelewa. Sawa sawa, tungeelewa.
But sasa anadanganya.
Lakini sasa anakuja na kutudanganya. Hiyo sasa kutudanganya hiyo, alafu tamaa ikamuingia tena akaona anaenda kubaki sufuri. Sasa hapo Hapo hata sio ati lazima waniitishe punishment, mimi mwenyewe nitapeana order.
Thank you.
Sababu hiyo ni madharau sasa amefikia. Kwa sababu amekuja kutupima imani, aone sasa kanikataa kutoa, daktari atafanya nini? Unaona sasa hii ni kunipima. Na mimi mtu akunipima, hiyo ni madharau sasa. Sawa sawa.
Wewe unadharau daktari, unaona kama hana nguvu, si ndio? Last time kujikuna haiku kutosha.
Mimi sijadharau mtu. Mimi nimesema tu mimi siwezi baki bila kitu. Hivyo tu.
So unataka tufanye aje?
Tufanyaje? Nikwambie thank you so much and go.
Ndugu yangu, najua nimekusaidia siku nyingi.
Umenisaidia na nini?
Saa hii hakuna kitu mimi mambo yakikushika usianze kulia ati ndugu yangu, ndugu yangu.
Wewe unasema mimi ndio nilikuwa nakaa na kijana wako, si ulimfukuza?
Wewe leta logbook, acha mambo mengi.
Daktari, mimi hata naona nikaa tuna waste time hapa. Wewe nipatie command. Naomba tu kwa unyenyekevu nipatie command. I need to punish this guy.
Huyu ataenda bure.
Mbele ya brother yake kwanza. Huyu ndugu yake huyu. Wacha akae hapa aone vile brother yake anateseka.
Mtoto yangu.
Yes.
Kila kitu iko sawa.
Asante. George, umeamua urudishi logbook yangu, si ndio?
Mimi nimekwambia mimi siwezi baki bila kitu.
So Filoda.
Mbona mimi ndio nabaki bila kitu?
Okay, sawa basi acha tuone. Leo nikikuangalia hivi I think punishment mzuri ni ukwe bubu. Utakuwa bubu kutoka this second, eh? Mpaka ile siku utaleta nini yangu.
Ndio mdomo mrefu ishe.
Mpaka ile siku utaleta logbook yangu.
Unasema mzee anakaa tu kujionea mambo.
Unasikia? Huyu si ni ndugu yako? Birds of the same feather, birds of the same feather.
Huyu ndugu yangu, huyu mjinga huyu hata sitaki aitwe ndugu yangu huyu.
Hapana, ni birds of, kwani hizi tabia mbaya mbaya amepick from who? From you.
Hii sijui alitoa wapi.
We kwenda. We George. Haya, jaribu kuniongelesha juu nishakufanya bubu sasa. I've locked hiyo nini yako hapo. Huwezi toa sauti.
So daktari, ulikuwa unasema daktari akupee hiyo ya kukua bubu yako.
Daktari, asanti sana.
Yes. George.
Kazi unafanya ni kazi mzuri.
George.
Kazi mzuri sana.
George.
Na suitike.
George.
Suitike. Si ulikuwa na mdomo ya kusema zileti.
Amekuwa kiziwi hata pia sasa, amekuwa kiziwi asikii.
Hello.
George.
Tuko hapa. Si unaitwa this guy anakuita. Daktari anakuita, suitike. Daktari huyu kwani mpaka aski?
Wewe atakaa hivyo, atajaribu, unajua atajaribu kuongea, wakati atajaribu kuongea ndio aone, oh, siwezi ongea. Ndio sasa aanze kubabaika hapa hivi.
Hata ungemfungia paka kukula, asiwe anakula huyu.
Oh.
Fungia kila kitu.
Hatuwezi funga mdomo. Mwambie. Ulikuwa unataka kumwambia nini? Talk to him.
George. Habari ya wewe?
Ati unasema nini? We can't hear you. Hebu speak louder. Be clear.
Unasema aje?
Unasema?
Unasema aje bro?
Daktari, kazi mzuri sana. Kazi mzuri sana daktari.
Unasema aje?
Sasa unajua vile umepeana hiyo command, umesema mpaka siku yenye ataleta. Sasa inamaanisha mpaka siku ambayo rafiki yake atarudi nyumbani ndiye aende access, hata kama ni mwezi mmoja, ndio aongee sasa.
Wacha akae hivyo ndio akuheshimu. Aone ile kazi unafaa, ile kazi unafanya. Juu saa hizi at this point nimeona hata next time ajaribu kufanya hiyo ujinga tena ama mtu mwingine anifanyie kitu. Wewe hata najua tu na simu peke yake command imefika.
Unaleta?
Unaona ndugu yako?
Wewe ni nini hiyo? Wewe ni nini hiyo?
Sasa unaniangaliaje vibaya? Kwani mimi nimekwambia ukatae kurudisha? Ni mimi nimekwambia ukatae kurudisha? Unasema nini?
Unasema aje?
Wewe, unataka kujoin ndugu yako pia wewe?
Ndugu yangu, nakusikitikia sana. Nilikuambia wachane na hii tamaa. Sasa angalia, unakuwa kitu kingine hata sio binadamu, sijui unakaa namna gani.
We. Sasa si unitukane tu. Wacha kunifanyia wewe, nitukane. Unasema? Wewe usiguze daktari, mpatie heshima daktari. Huyu asikupatike matope hizo zake.
Sasa hatuelewi anasema nini?
Sijui ni Kiarabu anaongea ama ni kinini.
Sasa akapatana na bubu kama yeye wataelewana vizuri. Lakini sasa sisi hatuelewani.
We?
Sasa atakaa hivyo mpaka siku ambayo rafiki yake atarudi ndiye aende achukue title wakati ataweka kwa mkono yako hivi. Sasa anaweza ongea.
Hata lugha anaongea iko kwa familia yetu.
Lakini kwa saa hii
Mimi simuelewi na mimi ndio ndugu yake mkubwa. Ananiongelesha lugha gani hiyo? Hata sijui.
Labda mnaelewana, I don't know. Si mnaelewana nyinyi mandugu?
Yeye afanye vile aliambiwa. Mimi siko hapo.
Wewe kwenda Wewe, wacha nikwambie, unaona hivyo unaongea, utaongea hivyo mpaka ile siku utarudisha logbook yangu. Utashika adabu, daktari. Thank you very much. Sawa. Mungu akubariki, unafanya kazi mzuri sana. Endelea kuongea. Si ulikuwa unanitukana, endelea kunitukana.
Kuna mwenye nilipia tu command kwa simu, mtu akaanza kuongea mpaka shangaa, daktari akapiga simu.
Sasa daktari, uzuri unaweza fanya kazi ukiwa mbali. Unasemaje?
Kwa simu mtu
Eh.
Kwa hivyo hata nikisharudi US, mtu anifanyie kitu, simu tu inatosha.
akaanza kuongea
Ah, wewe ni mtu wa nguvu, asante.
Command nakupea hapo hapo.
Ati? Wewe, si usikize vile daktari anasema, acha hizo zako.
Command ishapeanwa mpaka siku ambayo ataleta hiyo,
Mpaka siku ambayo
siku ambayo atarudisha hiyo logbook. Hata sasa hajaribu kusema aongee ongee. Hiyo ndio shida sasa.
Sasa vile anaongea unaweza elewa kile anasema.
Sasa labda aongee na bubu mwenzake.
Oh.
Unajua uzuri wa hii kitu umefanyia ndugu yangu.
Ah, nafurahia.
Sasa hata hawezi kuenda kuninyemelea vile alikuwa anapenda kunyemelea mabibi zangu, sababu hawezi ongea na hawa
Eh?
Ah, kwende kabisa.
Si ulikuwa unakatia wasichana? Si ulikuwa unakatia madada wawili? Enda saa hizi kuwaongelesha hivyo tuone kama enda saa hizi waambie tuone kama atakubali.
Oh, utaleta. Sasa mimi sielewi.
Sasa unajua saa hii hata hawezi pigia rafiki yake simu.
Mimi sielewi hivi kesho unasema.
Sasa unajua saa hii hata hawezi pigia rafiki yake simu amwambie akuje.
Unasema
Eh.
Sasa atamuelezea nini kwa simu?
Labda na text nayo sijui akisema nikumpigia.
Sasa
Eh, ni nini?
Enda umtext. Akipiga, enda umtext, akipiga ongea vile unaongea tu. Ya, atakuja mbio. In fact ataona wewe ni mwenda atakata simu. Ati? Sasa nyasi oh, unataka kula nyasi pia? Unataka kula nyasi ama anasema nini?
Hata sielewi.
Unataka kula nyasi?
Yeah. Wewe unaelewa? Mzee, brother yako naye kenye anasema.
Huyu amekwisha.
Eh?
Daktari sasa siende aongee na ile bibi yangu Akinya alikuwa anatongoza tongoza hapa. Si uende mtolee hiyo lugha.
Ati miau. Unataka kufanya kaa pusi ama? Eh, daktari wewe ni mtu wa nguvu, asante sana.
Yeah, yo man. Eh?
Daktari anafanya kazi nzuri sana.
Daktari uko sawa, uko sawa kabisa.
sasa haya hakuna kitu naweza fanya sasa.
Eh. Eh?
Wache mwenye hiyo ni nasema hiyo ni zawadi yake. Zawadi hiyo ndio sasa amepata zawadi ya chochote ambacho alikuwa
Hiyo ndio mshahara.
Kwa kukudharau pia.
na kunidharau pia iko hapo. Singemwacha. So unaona alikuwa ametoroka, nikaete hapa.
Mm.
Sasa wacha ashughulikie.
Sasa ile siku atarudisha daktari logbook ndio nitamwachilia.
Hata si lazima, bora umeshika logbook kwa mkono, anajiachilia juu ushapeana command.
Eh. Oh, akishanipea tu nishike hivi basi. Kazi mzuri, kazi mzuri sana. Sasa wewe si unaongeaje kama mtoto? Si wacha tuongee na daktari kama watu wazima.
Nilikupea nafasi ukaitumia vibaya. Sasa hapa
Ni mimi nimekuwa mtoto ama?
Mambo imechemuka hapa mzae.
Nakusikitikia sana ndugu yangu, nilikuambia uache tamaa.
We, enda uongee na ndugu yako.
Sasa hata lugha naongea, hata mimi mwenyewe ule mtu nimekuwa nikikusaidia tangu uzaliwe, siwezi kukusaidia kwa sababu sikuelewi.
Sasa wasema nini wewe?
Mambo imechemuka hapa.
Wewe unaongea kama mwenda wazimu tu.
Daktari, huwezi kuonea yeye huruma, urudishe hiyo kitu.
Ah, wewe.
Hiyo ni command imeshapeana.
Wewe, watu utavuka hiyo pande wewe. Sasa unaanza kumwonea huruma ama? Shame on you.
Sasa yeye mwenyewe achukue jukumu, aende atafute mahali hiyo logbook iko. Hata kama iko Uganda aende, hata kama iko Busia aende.
Yeye ndiye anajua mahali iko.
Mimi hapo nimenawa mkono sasa.
Anataka Anataka chakula ama anataka nini huyu? Anataka chakula. So atakaa hivi mpaka ile siku atarudisha.
Eh, juu anafanya hivi.
Mpaka siku ambayo ataleta hiyo.
Oh, ai wewe. Sasa unasema tuende huko ama? Oh, tuiende. Sasa una point kila mtu unasema nini?
Mimi.
We gave you a chance. Msafiree, tulimpatia chance ya kuleta. What did you do? Ulijiona mjanja sana, ukadharau daktari, ukatudharau. So, suit yourself.
Hata mimi ule mtu alikuwa anakusaidia ukanidharau, unanizunguka hivyo, unachukua bibi yangu na kuwa naye, unafikiri nitakusaidia aje sasa hii?
Daktari, nipatie mkono tu, acha nikusalimie kwa kazi mzuri unafanya. Hey, nashukuru haki.
Alafu wenzake wamemtoroka hawako hapa.
Yeah.
Unaona sasa hii ndio shida ya kufanya mambo mabaya. Wakati unapatikana na shida wenzako wanakutoroka.
We.
Wenye anakula nao hiyo pesa hawako sasa.
Oh, washarudisha zingine, yeye alifanya kiburi.
Sasa hiyo ndio shida iko.
Sasa wacha kule kiburi yake. Sasa mmesema atakaa hivi mpaka ile siku atarudisha hiyo logbook.
Mpaka siku ambayo ataleta
Hata tena kwa nyumba akiwa hivi.
Eh, ataenda hivyo.
Hivyo.
Sasa ataenda kukatia acha mademu basi.
Sasa si that's his problem.
Hiyo ndio inanifurahisha kwamba sasa hawezi mdomo mrefu ile alikuwa anaharibu nayo nyumba yangu. Sasa hawezi.
Akianza kufanya mademu anatoroka. Nani anaweza kubali mtu anaongea hivi? Sasa hebu utawaambiaje I love you? Utawaambiaje I love you? Utawaambiaje I love you?
Hapo daktari ukaze tu hapo iko akae hivyo.
Wewe wacha kosea daktari heshima. Don't touch my nini. Excuse me.
Unajua hiyo ni funzo. Hiyo ni funzo tu kwa watu wengine pia ambao wana tabia kama hizo. Na pia ya watu ambao wanadhulumu wengine. Hiyo ni funzo na si wa kwanza, kuna watu wengi nimepunish na hiyo haina.
Yeah,
So haina shida, wacha yakae hivyo.
So kuna mwenye pia alifanywa hivi hivi tu.
Kwa simu mtoto yangu mimi
Kwa simu hata akiwa mbali anafanya kazi na vitu zinarudi.
Kazi nzuri sana.
Wacha nimemaliza hapo. So tunangoja ni yake yenye kuna siku kuna masharti ambayo nimempatia. Wacha ningoje mambo yake. Nilikwambia mtoto yangu step by step. Usikuwe na pupa ya kupata kila kitu mara moja. Na mambo mengi yatajitokeza ndizo vitu zote zipatikane. So usikuwe na wasiwasi. Wewe kuwa na roho ya kutulia, kuwa na roho ya kuvumilia. Wacha huyu mwenyewe akae hivyo abweke bweke hapo mpaka siku ambayo hiyo logbook itapatikana, kila kitu ipatikane.
Ah, we shut up. Kwenda huko.
Enda ulete hiyo logbook.
Komando aende nyumbani, piga hiyo komando aende nyumbani.
Wewe, hii kelele yako. Kelele, I'm commanding you. Toka hapa.
Enda.
Toka hapa. Na kukomand utoke hapa. Toka enda.
Kwenda.
Kelele kama mwenda
Daktari,
Daktari.
wazimu hapa.
umefanya kitu mzuri sana.
Huyu atakaa hivyo mpaka siku atarudisha logbook.
Sasa una hapa karibu hata anataka kutuchapa.
Anatembea tu kwa barabara akienda.
Sawa basi. So daktari tumemaliza. Acha tuende tungoje, si ndio?
Sawa sawa, hamna shida.
Haya.
Sawa daktari, asanti kwa sababu leo at least nimetoka na news mzuri.
Yes.
Nimetoka na pesa na nimetoka na title deed.
Mambo ni polepole tu, usitarajie kupata kila kitu mara moja. Na
Eh.
Haya.
hata hivyo ndo naambianga watu yangu, usitarajie kupata kila kitu mara moja. Utapata kidogo kidogo, lakini lazima kila kitu ipatikane. Sawa sawa.
Sawa.
So mtu akuwe na roho ya subira, mtu akuwe na roho ya kuvumilia, na usikuwe na tamaa ya kurudisha kila kitu mara moja.
Sawa.
Haya.
Haya.
Sawa sawa.
Sawa.
So wewe utaenda utaona venye utapanga huyu mzae pia, unajua inaweza kuwa ni kama sikupenda kwake, sawa?
Nimeshukuru sana.
So utamsaidia venye umesema, hata kama mtarudiana naye, at least pia ajiendeleze na maisha yake, si ndio? Haya basi poa.
Tamsaidia.
Haya. Poa.
Sawa daktari, asanti.
Yes.
Okay.
Haya.